Ni historia nyingi sana nimeweza kukusimulia, lakini leo wacha nikusimulie moja kati ya historia ambayo itakufanya uweze kusisimka sana. Nafikiri rafiki yangu Kapteni Chui Mchafu atafurahi sana kuipata historia hii, na wengine wote ambao hamjawahi kuisikia historia ya Baba Vanga, na imani siku ya leo itakufanya siku yako kuweza kuwa vizuri sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo wacha tumfahamu Baba Vanga aliyetabiri yanayoweza kuendelea hapa duniani leo. Ukikaa ukanisikiliza na hakika utasisimka sana juu ya historia ya Baba Vanga. Anaitwa Vangelia Gushterova ama Vanga. Alizaliwa tarehe ya 31 mwezi wa kwanza ya mwaka 1911 katika mji unaofahamika kama Strumica. Mji huu unapatikana huko Yugoslavia. Sasa mwamba akiwa na umri wa miaka 3, mama yake aliweza kufariki, na pia baba yake aliweza kuenda kupigana vita mstari wa mbele katika vita ya kwanza ya dunia. Jambo hili liliweza kumfanya Baba Vanga kubaki peke yake bila mwangalizi yoyote yule. Maisha yake yakaweza kuwa ni maisha ya ukiwa sana. Sasa Baba Vanga alipofikisha umri wa miaka 7, baba yake aliweza kuvuta kigori mwingine ama aliweza kuvuta mke mwingine. Kwa hiyo Vanga akapata mama mpya. Ilipofika mwaka wa 1923, familia yao ilihamia huko Novo Selo, ambapo huko Vanga aliishi maisha ya tabu, maisha ya mateso sana. Siku moja Vanga akiwa na binamu zake walienda kutembelea chemchem zinazojulikana kama Kan. Wakiwa huko, kiliweza kutokea kimbunga kikubwa na kikali sana ambacho kilimsomba Vanga na kwenda kumtupilia mbali huko kilomita 2 katika shamba la mazao. Akiwa yuko katika matakataka na matope, alihisi maumivu makali na alipofumbua macho aligundua kuwa haoni. Zilifanyika juhudi za kumfanyia upasuaji mara 3, ila alipofikisha umri wa miaka 12 alibainika kwamba hataona tena, hivyo mwamba akawa kipofu rasmi. Alipelekwa akaishi kwenye makazi ya vipofu katika mji wa Zamuni mpaka alipofikisha umri wa miaka 18. Ikaweza kumlazimu mwamba aweze kurudi nyumbani kuwalea wadogo zake baada ya mama yake wa kambo kuweza kufariki pia. Hichi ndicho kipindi ambacho Baba Vanga alianza kutokewa na mambo ya ajabu kama kuota ndoto za ajabu, kupata maono ya ajabu, kusikia sauti za ajabu, kuongea na watu waliokufa pamoja na mimea. Pia alianza kutabiri matukio ambayo yalitokea kwa usahihi kabisa. Ndipo jina la Baba Vanga likaweza kuibuka likiwa na maana Bibi Vanga katika lugha ya Bulgaria. Alifariki tarehe 11 mwezi wa 11 ya mwaka 1996, na kabla ya kifo chake alisema kuwa kutatokea binti huko Ufaransa ambaye akiwa na miaka 10 ataanza kuwa mtabiri kama yeye. Aliweza kutabiri matukio mengi ambayo yaliwahi kutokea, ikiwemo kuibuka kwa ISIS Septemba 11, kifo cha Stalin, Princess Diana kuuza nyambizi ya Kirusi. Aliweza kutabiri mambo mengi sana, ila siku ya leo ninaenda kukusimulia baadhi ya mambo makubwa aliyowahi kuyatabiri. Mwaka 2016 Waislamu wataivamia Ulaya na kufanya uharibifu mkubwa kwa miaka mingi itakayofuata. Aliweza kutabiri mwaka 2018 China itakuwa taifa lenye uchumi na ushawishi mkubwa duniani. Aliweza kutabiri mwaka 2028 binadamu wataweza kuenda sayari ya Venus. Pia kutatengenezwa chanzo kipya cha nishati tofauti na vyanzo vya sasa. Itakapofika mwaka 2033 barafu zinazopatikana kwenye pembe za dunia zitayeyuka kwa kiwango cha juu sana na kusababisha bahari kuongezeka ukubwa kwa kila eneo la nchi kavu. Lakini pia aliweza kutabiri mwaka 2033 hadi 2046 uchumi wa dunia utakuwa kwa kiwango cha juu na Ulaya kutasimikwa utawala wa Kiislamu. Aliweza kutabiri itakapofika mwaka 2046 binadamu ataweza kufyatua clone, yani viungo, na hivyo binadamu atakuwa na uwezo wa kutengeneza kiungo chochote katika mwili wa binadamu. Ifikapo mwaka 2066 USA ama Marekani itashambulia utawala wa Kiislamu katika nchi za Ulaya kwa kutumia silaha mpya ya hali ya hewa itakayosababisha ubaridi na kuweza kugandisha vitu vyote papo hapo. Itakapofika mwaka 2076 madaraja baina ya binadamu yatakuwa yamekoma na ujamaa utapotea kabisa duniani. Itakapofika mwaka 2084 Mfumo wa tabia za nchi utajirekebisha na kujirudisha kama ilivyokuwa hapo awali kabla ya uharibifu. Itakapofika mwaka 2088 hadi mwaka 2097 utaweza kuibuka ugonjwa mpya ambao binadamu anazeka kwa kasi ya haraka sana na dawa yake itapatikana mwaka 2097. Itakapofika 2100, kutokana na jua letu kupungua nguvu, hivyo binadamu atatengeneza jua litakalomulika upande wa dunia ambao utakuwa umekosa nishati ya hili jua. Itakapofika 2100 hadi 2130, binadamu watakuwa kama maroboti, na mwaka 2025 nchi ya Hungary itapokea ishara kutoka kwa viumbe wa anga za juu huko. Ifikapo mwaka 2130, viumbe hao watatembelea dunia na kusaidia binadamu kujenga makazi chini ya bahari. Ifikapo mwaka 2164 na 2200, wanasayansi watafanikiwa kubadili wanyama kuwa nusu binadamu. Itakapofika mwaka 2170, kutatokea janga la ukame litakalosababisha njaa kubwa duniani. Itakapofika mwaka 2183, mojawapo la koloni lililoanzishwa na binadamu huko katika sayari ya Mars litakuwa na uwezo mkubwa wa silaha za nyuklia, hivyo kudai uhuru wake kutoka duniani. Ifikapo mwaka 2189, milipuko miwili ya volkano itazuiwa, na ifikapo mwaka 2195, binadamu watakaokuwa wameanzisha makazi chini ya bahari watakuwa wameweza kujitegemea, hawatahitaji misaada yoyote ile kutoka juu ama nchi kavu. Mwaka 2200 hadi mwaka 2300 sayari zitabadili njia zake na kuanza kuzunguka jua. Kutaibuka binadamu wapya ambao watakuwa mchanganyiko wa weusi, weupe na njano. Pia binadamu wataweza kupata nishati kutoka katika vacuum pamoja na black holes, ambapo hii black holes ni sehemu katika ulimwengu ambayo ina nguvu ya mvutano mkubwa sana kiasi kwamba kila kinachoingia hakiwezi kutoka hata mwanga, ambapo hii inatokea pale ambapo nyota inapokufa na kuweza kugandamizwa, ambapo pia mawasiliano mapya yataanzishwa na viumbe wengine wa anga za juu na binadamu atakuwa na uwezo wa kusafiri na kurudi kwa miaka ya nyuma. Itakapofika mwaka 2300, jua litapoa na kushindwa kutoa nishati kabisa, hivyo binadamu atatengeneza majua mengine kwa ajili ya nishati. Pia sheria, kanuni na siri za ulimwengu zitaweza kujulikana. Ajali itasababishwa na jua lililoweza kutengenezwa na binadamu na kuleta maafa ya ukame na njaa kali duniani. Itakapofika mwaka 2480, aliweza kutabiri majua mawili yaliyotengenezwa na binadamu yatagongana na kuiacha dunia katika giza totoro. Itakapofika mwaka 3000 na 4000, vita kali itaibuka baina ya binadamu watakaokuwa wanaishi katika sayari ya Mars. Jiwe kubwa litagonga mwezi na kusababisha vipande vya miamba kuweza kutengeneza pete itakayokuwa inazunguka dunia kama ilivyo kwenye sayari ya Saturn, japo kwa Saturn ile sio miamba na barafu, ambapo hili litatokea miaka 10 kabla ya kuanza kwa zama mpya. Mwaka 3197 dunia itakuwa imeharibiwa vibaya kiasi cha kutokalika kabisa na binadamu, ila binadamu watakuwa na uwezo wa kuishi katika sayari mbalimbali. Mwaka 3800 binadamu watahamia kwa wingi katika sayari moja ambapo hali ya hewa haitokuwa nzuri kwa ustawi wa viumbe wengine. Hivyo kutakuwa na mapigano makubwa ya kuweza kugombea rasilimali na nusu ya wakazi wa sayari hiyo watakufa kwenye hiyo vita. Ikifika mwaka 3815 vita vitaisha, maendeleo na ustaarabu utakoma na binadamu wataishi kama wanyama. Itakapofika mwaka 3871 Mwamba aliweza kutabiri kwamba atatokea nabii mpya atakayewahubiria watu kuhusu kutenda mema na kuhusu dini. Watu wote watamuunga mkono na ataanzisha dini moja kwa watu wote wataitumikia na kuiabudu. Itakapofika mwaka 3878 huyo nabii atawafunza kuhusu sayansi iliyoweza kusahauliwa. Mwaka 4000 hadi mwaka 5000 baada ya kuanza kwa zama mpya, miji mipya itajengwa na kutakuwepo na maendeleo ya kisayansi. Itakapofika mwaka 4304 hakuna ugonjwa utakaokuwa hauna tiba. Magonjwa yote duniani yatapatiwa tiba. Magonjwa yote yatakuwa yana tiba. Itakapofika mwaka 4308 binadamu watakuwa na uwezo wa kutumia asilimia 34 ya ubongo wao. Uovu na chuki vyote vitapotea baina ya binadamu.
Itakapofika mwaka 4509, binadamu watamjua sana Mwenyezi Mungu na watakuwa na uwezo wa kuwasiliana naye moja kwa moja. Itakapofika mwaka 4599, binadamu watakuwa na uwezo wa kuishi bila kufa. Itakapofika mwaka 4674, maendeleo yatakuwa yamefika kwenye kilele cha juu kabisa na kutakuwa na idadi ya watu bilioni 340 ambao watakuwa wamesambaa katika sayari mbalimbali. Baada ya mwaka 5000, binadamu watakuwa wamefanya uamuzi wa kuvuka mipaka ya ulimwengu huu ambao asilimia 60 watakubali na 40 watakataa. Mwaka 5079 ulimwengu utafika kikomo. Huyo ndiye Baba Vanga, mwamba aliyeweza kutabiri mambo mengi ambayo mengine mengi yamewahi kutokea, na haya ni baadhi tu ya mambo aliyoweza kutabiri yataweza kutokea hapo mbeleni. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku njema iwe nawe na kushukuru sana kwa muda wako. Asante kwa kunifuatilia.